Waebrania 12 mstari ule wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuyaishi hayo maisha ya utakatifu, na mtu ambaye anakosa ibadani si mtakatifu, haswa wale ambao hawatoagi taarifa. Kwa nini? Kwa sababu hawaagi, hatujui wako wapi. Wazazi wao wa kiroho wanapata tabu sana kujua mwanangu leo amepatwa na kitu gani, amepatwa na shida gani, na yuko wapi leo, na ana tatizo gani leo. Kwa hiyo usipange kukosa ibadani, na ukikosa ibadani toa taarifa kwa kiongozi wako, itamsaidia yeye aweze hata kukuombea. Mwanadamu ana sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kuokoka, na sehemu ya pili utakaso. Kuna tofauti kati ya kuokoka na utakaso. Wokovu ni hatua ya kwanza ya Mkristo kabisa kwenye maisha. Hivi leo tuko hapa, tunaweza tukasema twende tukashuhudie barabarani. Tunapokwenda kushuhudia, maana yake tunaenda kutupa ndoano, tunaenda kudaka. Yoyote atakayenaswa amenaswa. Ni hatua yake ya kwanza ya kumjua Kristo. Lakini hatua ya pili ya mtu huyu ni kutakaswa. Lazima atakaswe atakapokuja kwenye nyumba ya Mungu aliye hai, na atatakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Ndiyo damu ambayo inatakasa wapendwa wote ambao wanamtafuta Bwana. Oh, haleluya.
Amen.
Wokovu ni hatua ya kwanza tu ya mtu aliyeokoka, anajisalimisha kwa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu aliyetakaswa anatakaswa mawazo, anatakaswa akili, anatakaswa fikra, anaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Mtu aliyeokoka anaweza akaishi kwenye dhambi na ameokoka, ila aliyetakaswa muonekano wake, kutembea kwake na kuishi kwake, anaishi kitakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ametakaswa na damu ya Yesu Kristo. Tukienda kumhubiria mtu leo aokoke, ataokoka, atakuja hapa na bado ataendelea kuishi maisha ya dhambi mpaka pale atakapotakaswa kwa damu ya mwana